What's up, everyone? Welcome back, welcome back, welcome back. I'm also welcoming myself back to YouTube. Welcome back to my channel. It's your girl Faith, Tanzanian Vlogger. Yes. Yeah, welcome back. Hopefully there's gonna be more videos. I'm not promising anything. Like, I had this idea to do this video, but also I want to say thank you so much for so, like, I don't know how I got to 1,500 subscribers. I think, I don't know how I got to that, but I just want to say thank you to you guys. And as a thank you, just keep on watching and what you're gonna get as a subscriber, okay? So I had this idea kwa sababu now nimetoka kwenye daladala na mwendokasi. I'm in a different zone now. I'm in a car zone. I'm driving. So nikasema ngoja, alafu pia muda mwingi, si unajua tena Dar es Salaam na barabara zake. Nikasema, you know what, muda mwingi na huwa nakasirika. I was like, let me just film myself, make something fun of it. Kwa hiyo nikasema ngoja nijifanyie challenge, halafu kila mara moja nikinini, so to give back, kila mara moja nikikasirika, hiyo ni kwamba ni 5,000 imetoka nini kwenye mfuko wangu, okay? Okay, so basically ukitaka kujishindia sasa a little bit of money, just a little bit, yani mimi nakutumia kwenye namba yako ya mtandao wako wote wewe unaotaka pap, lakini ukitaka kujishindia, watch until the end, okay, mpaka mwisho. Alafu kwenye social media nini, kwenye Instagram, Facebook and Twitter utani at mimi, halafu utaniambia ni mara ngapi nimekasirika, okay? And then lazima uwe subscriber. Kwa hiyo mimi nitachagua, hata nikikuona kwenye Twitter lazima nitaangalia kwenye subscription list kama umesubscribe, and then ndio utaingia kwenye draw, and then I'll choose at random na mtu mmoja atajishindia however amount. Yani kwa hiyo mara moja nimekasirika, hiyo ni 5,000 ndio nilijiwekea hivyo. Kwa hiyo mpaka mwisho ndio utajua how much. So watch till the end, and I still want to say again, thank you so much, and I'm going to try to make so many videos, mambo ya kupika, pilau, keki, whatever. I'm going to do so much more of that, reviews and everything, so stick around, and good luck on getting the, ni kama bahati nasibu, I guess, but this is just for me to say thank you for 1,500 subscribers. Keep on watching and don't forget to subscribe, okay? I wanted to say that. Okay, bye.
Wala kwa hiyo sisi vijana
Okay, yeah.
The fuck?
Seriously? Ah, nah, fam. That is insane. So glad, like, nah, da, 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 da. No. That is not acceptable in any.
Why am I featuring? Why am I featuring? Oh hell no! No! Hey! Hey!
Fam.
Okay, no.
Nah.
I'm usually not like that, you know. I'm more calmer and stuff.
Are you sure?
It's Friday!
Oh, okay. What is happening? Why are we stopping?
Tena nimeambiwa ukipata ulemavu
What the Exactly!
kwa ile bongo
What is he doing? What is...
ile bongo
No! I don't understand people.
huwa kuisifia leo tumekusaidia
All this time he could have indicated where he was going, but nah. He didn't feel like he had to do it. Who is this? Girl, bye. I'm so angry right now.
yaani kutoka kampuni ya
Move!
Kenya kwao bana, karibu.
Ugh. Okay.
Asante sana VPL, tumerejea tena katika viwanja mbalimbali.
I'm also not usually like this. Well, I'm actually recording.
Inaaminika kwamba ina kiwango kikubwa sana cha kuleta kuliko viazi
Unaenda wapi? Ana mama. Oh my god, okay. Ana mama tu. There you go.
Amekuja kwenda kuzuia kiu.
Stay there.
Nguvu za kiume ziko akilini mwako. Ni wewe tu kuzichukua. Unajua nguvu za kiume ni kama wanasema kama
Kisa kinaingia.
ulianzisha nini kutibu nguvu za kiume?
Ngoja tuone kama mtaendelea kuniona eventually.
Kule soko samaki
So let's see.
Ah,
Whoa,
hapa na mida
oh,
whoa, whoa.
kama ya jioni jioni, wenye kufungua visa watafungua visa, na tukitoka hapo
Hii. Kuna mtu anakuja.
oh.
tunarudi kidogo hoteli
Hiyo itakuwa lazima iwe Subaru. Yep, it is.
Eh,
short break, alafu tunakwenda tumetokea kule Slovenia,
ehe.
na ni neno ambalo maana tulianza kwa neno
Indicate basi. Ah! So
Po, po.
I know.
kule kwao
That actually really annoys me. Si unaindicate unaenda wapi?
Ah,
Unaenda tu.
ikawa
I mean, sometimes I don't do it, but seriously, that was annoying.
maana yake ni maji kidogo.
Morogoro.
Sasa mbona haendi? No, wait. What? No, seriously. What the hell? No, I'm not even... What? Oh, God. Yani I wish hata ningekuwa na kamera nyingine ningeonyesha what this bajaji is doing. I have to overtake it because it's literally not moving.
Sereleka na Chipsi Bando kwa shilingi 100 utapata sekunde 200 Halotel kwenda Halotel au sekunde 100 Halotel kwenda Malaria.
Majanga haya.
Wahi kituo cha kutolea huduma za afya upate vipimo na huduma sahihi, kwani sio kila homa ni malaria.
Itapita hivyo hivyo. Oh. Jamani, huwa inanimulika na hiyo nani, sijui nani.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia Mpango wa Taifa wa Kudhibiti Malaria kwa hisani ya Global Fund.
Ananimulika na taa. Nahisi kama ni bodaboda. Yeah.
Mwendo wako ukiwa na ladha ya
Okay.
Bongo
I hope ni bodaboda. Yep. Huyo hapo. There he goes.
taifa vyako.
Mbona nimulika kweli?
So, mnakaribishwa sana Zantel kwa sababu kuna
Okay. So hold on. Ngoja nimweke silent. Mina Ali, my amplifier. I'm not sponsored by Clouds. Nimepita nje ya Goba, nothing usually happens. Isipokuwa kuna bodaboda ambaye kanikalia nyuma toka saa hizo. And this is not the one. Yani yuko nyuma yangu tu, yani taa kali kweli yani. But anyway, yeah, hii njia ya Goba kuna kuwa hakuna matukio mengi kwa sababu watu wanapita, kila mtu, kwa sababu sisi ni shortcut. Kwa kila mtu anapita tu. It's okay. Nobody has any issues. Yani mimi I wish hawa mabodaboda wanipite. Yeah. Yaani unaona hizi taa, kwa hiyo mna hata nini haja ya kufanya chochote kwa sababu hizi taa za magari mengine zinazifanya nionekane. Anyway, sasa niko Mbezi. Mbezi, and let's see if anything happens. Kama nothing happens, basi tutaonana home. Now bodaboda is still behind me. That's not making me worried at all. Ngoja nione kama nikisimama ataondoka or not. Let's see. Let's see. Let's see. Let us see. I don't know. I guess that's making me angry. There he goes. Oh, sasa huyu daladala ndio sehemu gani hii ya kupaki lakini? Ah. Si unaona sasa, yani ukishafika yani sehemu yenye watu, that's how you know always something's going to happen. This is so annoying. Hey, hey.